Good evening, good morning, good afternoon, wherever you are. Kuna vitu mingi sana nataka na nilikuwa naomba kujua because they are not adding up to me. Narudia, kuna vitu mingi sana nilikuwa naomba kujua. There are so many things that I was in need and I was willing to know more, but sijazijua. Huu mtume anajiita, anajisifu wenyewe, anajiita Mtume Rashid. Anajisifu mwenyewe because mimi sijaiona mtume akasema mimi ni mtume, changia mtume, tuko na mtume Lum, but they're not behaving like this guy called Rashid. Tuko na mtume Zion, sio Zion, tuko na clone. This man not behaving like this mtume behaving, mtume Rashid. Nataka mnijibu kwa upole, sijakuja kwa ubaya, but kama unani watch hapa without subscribing, akitoka akitoka tu unani watch you don't want to subscribe, ah, hiyo hapana, hiyo sio mimi, hapana, hapana. Na msisahau Fred tunamchangia Dave akipatikana hivi, the next step tunachangia Fred, lazima kuwe na gari kutoka kwa Senior Dave's fans, kwa ile upendo amesimama na Senior Dave mpaka saa hii. Okay, mimi nataka kujua ni nini huyu mtume anajiita Mtume Rashid, ni nini anatafutia mfalme? Hadi siku nimeona Ndolo kwa mfalme kwa Rashid. Hmm? Wewe kama watu walikuwa wanaua mtu, ungetamani nani akufe? Unajua hata ile siku nilikuwa najua mfalme amekufa, nilimhurumia, nilimhurumia sana because kama watu wanachagua wale wanataka wanafaa kufe ni Bravo, sio mfalme. Kwani mfalme alifanya nini mbaya? Mfalme didn't hawaku yani hawakutesa sasa nani wakina Sina Dave na Fred hawakuwatesa, though Ndolo ndiye alikuwa kiti cha mfalme, but hawakuwatesa, hawakuwapiga. Unaelewa? So mimi sina hata shida na mfalme na sina shida yoyote na yeye na sitaki, I don't know, nataka tu afanye shughuli zake, akipenda chinje mtu bora siguze Dave. Lakini swali yangu ni je, biashara kati ya mfalme na huyu jamaa anajiita Rashid, kwani wanatafutia nini? Mbona wanatafutana? Ni nini kinaendelea? Can someone elaborate this in capital letters? Ni nini kinaendelea kati ya Rashid na huyu mfalme? Yani Rashid unatafutia mfalme nini? Simwache tu huyo jamaa, simwache tu, eh? Enda utafute kama kuna nguvu, enda utafute nani? Bravo. Achana mfalme, sijui mara safari Mombasa, safari Mombasa. Unatafuta nini Mombasa? Huku ndio umejulia ukitaja Mombasa utapata pesa. Kila mara Mombasa, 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 Mombasa. My friend, nataka nikwambie kama uko na nguvu, achana mfalme, tafuta Bravo. Manake mfalme sina shida na yeye, Bravo ndio niko shida na yeye. Bravo ndiye ameiba pesa ya fans. Bravo ametesa Champe, akaregeza Champe kwa uchawi. Bravo amefanya Dave mambo mengi. Bravo ndiye ameweka Dave bomb. Bravo ndiye anatesa watu. Bravo, Bravo, Bravo. Kama wewe ni mtume ya ukweli, kama ugopi panga, enda kwa Bravo. Enda kwa Bravo, wachana mambo ya mtume. Wachana mambo ya mfalme. Unajua mimi nakaanga chini najiuliza, kwani hawa watu wanajiita watume na tuona matako yao. Huyu jamaa anajiita Rashid. Huyu jamaa simtaki, yani simtaki, yani ile mbaya sana. Yani simtaki.
Hey, hey. Mungu angejua venye sitaki huyu jamaa. Yaani huyu jamaa simtaki. Nakwambia simtaki. Yaani huyu jamaa simtaki ndugu zangu. My friend, I don't want him. Jamaa anajifanya mtume. Ati mtume, mtume asemangi. Kwani wewe ni Yesu? Endo lime. That's why nilisema never join YouTube channel kama uko poor. Utasumbua watu sana. Utasumbua watu. I told you last time that all is in a Dave ndiye anafanya vitu legit kwa hii YouTube channel. Mambo ya Dave ni kitu ambayo unaweza ona physically. Ni si kitu ya uongo. Ni kitu physically. That's why I love Senior Dave in this YouTube channel. Mimi nauliza nini? Huyu jamaa anajiita Rashid anatafuta nini mfalme? Can you someone ask me? Can someone answer me?